Karibu kwenye Vibe Trending ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Lati Laty. Siku ya jana kuna video zimetrending katika mitandao mbalimbali zikimuonesha msanii wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz na baby mama wake Hamisa Mobetto wakiwa kitandani. Lakini pia haikubainika wawili hao walikuwa wakifanya nini hasa kitandani. Lakini baadaye tukaona video Diamond akiwa na mwanamke mwingine mwenye asili ya Uhindi fulani hivi pia wakicheza ngoma ya Kwangwaru. Video hizo zimezua headline sana katika mitandao mbalimbali. Lakini mmoja ya mtu ambaye ameonekana kama kukerwa hivi na video hizo ni Tunda, ambaye awali alikuwa akihisiwa kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Kupitia mtandao wa kijamii wa Snapchat, design kama Tunda kafunguka na kuandika, haki nimecheka leo. Yaani mimi mwanaume akinidhalilisha hivyo na kufa naye, akaweka vimojo vinacheka. Lakini pia Tunda hakuishia hapo, akaendelea, ila bwana wanaume akiwa hakuzimii hata umpe nini atakudhalilisha tu. Da, mimi nisingekubali jamaa, sikia mpaka huruma. Kaandika hivyo Tunda. Huenda Tunda pia kampa dongo Hamisa Mobetto design kama ile video imeonekana ikimdhalilisha upande fulani hivi Hamisa Mobetto, kwa mujibu wa posti za Tunda ilizoziweka Snapchat, lakini baadaye posti hizo Tunda ameweza kuzifuta. Lakini sio huyo tu, mtu mwingine ambaye ameshakuwa katika mnyororo wa Diamond ni VJ Penny, naye katumia mtandao wa kijamii wa Snapchat kuandika maneno yanayoandika Bongo kama New York, akaweka vimojo vikicheka sana. Huenda wawili hao pia wamekasirishwa na kitendo cha Hamisa kutokea katika video ya Diamond, lakini pia akitumia ile neno ya child support. Siku hiyo ya jana video hizo zimemuonesha Diamond kwa lisali moja akiwa na wanawake wawili tofauti, lakini pia akiwa nao chumbani. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini pia kubwa ni kwamba Tunda kakereka, lakini pia mwanadada Penny naye kakwambia Bongo kama New York. Ile ngoma ya Ndilo fungiwaga inaitwaje ile? Bongo bahati mbaya. So huenda kitendo cha Hamisa na Diamond kufanya hivyo kimewakera watu wengi sana, na ndio maana wameamua kuibuka katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii kutoa kama neno lao hivi kama wasanii. Kwa wiki karibia wiki moja hivi wasanii wamekuwa wakifululiza mapicha picha yao yasiyoeleweka katika mitandao ya kijamii. Lakini tukirudi kwa upande wa Diamond, design kama katupia lawama kinywaji cha Balea alichokuwa akinywa siku ya jana na kusema Balea hizi. Hey, Diamond amerusha lawama hizo kwa kinywaji hicho ambacho anadai ama kimempelekea kufanya mambo yote yale. Yeah? Ni kweli ni kinywaji ama na akili zako zilikuwepo ama ndo zile akili za usiku? Akili za usiku bwana, achana nazo. Hii ni 5 Trending ya Bongo5. Kaa nasi uweze kufahamu mengi yanayo trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii.